Hujambo mtazamaji na karibu katika TaarifaKuu hii leo katika Look Up TV, na hii leo tunaangazia athari ya lockdown kwa uchumi wa taifa letu, na bila shaka studioni tunaye Ronald Bosi ambaye ni CEO, afisa mkuu mtendaji wa Ronald LLP, kampuni ambayo inaangazia masuala ya uchumi. Atakuwa anatueleza zaidi masuala ni vipi, Kenya yetu yaelekea wapi hivi katikati ya corona, uchumi utakuwaje? Karibu sana Bwana Ronald.
Asante.
Naam, karibu sana.
Yeah. Nashukuru.
Tuanze moja kwa moja kwamba jana taifa limekuwa a walking nation, watu wametembea, kisa na maana ni fare imepanda.
Ndio.
Matatu kama uchumi umepanda, yani kama fare imepanda, ina maana kwamba ule mtu wa kawaida, mwananchi wa kawaida, hii hela haiwezi kulipa shilingi 150 kwa mali ambayo amezoea kulipa 50.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Tuanze hapo.
Ndio, na nashukuru. Nafikiria katika kama nchi tuko katika hali tatanishi sana. Sana sana ukiangalia hali ya uchumi, vile wananchi wa kawaida wanaumia, na pia kulingana na ile hotuba ya rais ambayo ilitokana kulingana na mwelekeo kulingana na COVID-19. Na bila shaka hii ni hali tatanishi sana kwa sababu inaathiri kwa vikubwa sana mwananchi wa kawaida. Lakini pia kuna pia mambo ya kiafya ambayo COVID-19 pia imekuwa na madhara makubwa sana katika afya. Umeona kwamba kuna watu wamekufa, na zile idadi ambao watu wanakufa kutokana na COVID-19 inaongezeka kila siku. Kwa hivyo kuna hali ya tatanishi kwa sababu kuna mambo mawili, labda watu wakufe na ugonjwa wa COVID-19 ama labda wakufe na njaa. So hiyo ndio chaguzi ambayo inatatanisha sana kwa sababu watu wanajipata kwa hali ngumu kabisa, ile tunasemanga between a rock and a hard place.
And hard.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Sasa tukiangalia katika masuala ya uchumi, aidha mtu akufe ama ajitegemee, awe na afya bora ama akufe kwa sababu ya njaa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini tunapoangalia katika lockdown ya kwanza ile walipofunga kulikaa muda mrefu.
Mm.
Baada ya kufungua, wanasiasa wakaingia katika masuala ya siasa.
Ndio. Ndio.
Bibi tukaona mikutano.
Ndio.
Kwa hivyo tuseme kwamba viongozi wetu pia wamechangia katika ile ama wametuangusha kama sisi tulipowachagua watuongoze katika hii nchi yetu.
Bila shaka viongozi pia wametuangusha kimpango. Kwa sababu unapata ya kwamba, na mimi husema kwamba unajua siasa ni kama ugonjwa. Na siasa ni kama ugonjwa ama kitu ambayo inalevya sana. Na wanasiasa wanakuanga na ulevi wa siasa. Wasipopiga siasa wanapata ni kama mambo haiendi vizuri. Kwa mara unapata ya kwamba wako na ile hamu ya kufanya siasa bila kuangalia ni wakati mgani tunafanya siasa. Sababu saa hizi tunafanya siasa na unapata ya kwamba ugonjwa wa COVID-19
Katikati ya pandemic tunasema social distance, lakini tukiangalia katika mikutano yao hakuna social distance.
Hawana subira, hawezi ngojea ugonjwa iishe ndio waanze kufanya siasa. Ndio maana unapata ya kwamba hii siasa ya BBI na unapata ya kwamba siasa ya 2022 imefanya watu wengi wameendelea kupata hiyo ugonjwa, kuambukizwa hiyo ugonjwa wa COVID because of kukosekana na ile social distancing. Na unapata ya kwamba hii ni ukosefu wa wale wanasiasa kukosa ile leadership ambayo inatakana.
Okay.
Kwa sababu kama kuna leadership mzuri inapatikana, inafaa wajue ya kwamba ni wakati mgani wa kufanya siasa na ni wakati mgani wa kufanya kazi na kukua na ile seriousness inatakana.
Okay.
Sababu hiyo ndio shida ambayo tumekuwa nayo na wanasiasa. Na napenda kusema kwamba wananchi pia lazima tukue pia wenye kuepuka hii msisimuko ambayo inaletwa na wanasiasa. Sababu unapata kwamba wanasiasa wanaitisha mikutano, wananchi nao sio wajinga vile. Lakini utajipata wananchi wamejaa kabisa, hawana maski, wanatangamana bila kuangalia ile mfumo wa social distancing.
Kweli.
Kwa sababu wanasiasa wako na shida, lakini pia si wananchi tuko na ile jukumu ambayo tunafaa tuchukue kama tunataka pia tukue na afya mzuri. Ndio.
Kwa sababu tuna jukumu, hata pia sisi tukiitwa si lazima tukwende ama
Si ndio? Sio lazima tukwende. Lakini unapata kwamba tunaenda tu na Na upepo. Wanasiasa wakisema twende hapa, unaona watu wamejaa, hawatilii maanani ile mambo ya social distancing na wanajaa na msisimuko.
Mawimbi.
Siasa ni kitu ambayo ni ugonjwa kabisa ambayo imetuingia sisi, ambao tukasahau mambo ya afya, tukasahau mambo ya uchumi, na tunapiga siasa kuanzia 2020, tangu uchaguzi uliopita ufanyika mpaka 2022 tuko siasa.
Ulipokamilika.
So kazi ambayo inaendelea ni kidogo sana, na hii nchi iko na matatizo mingi sana, even ukiongezea ile mambo ya COVID-19.
Okay.
Ndio,
Ka vile wewe ni mwanauchumi, ni masuala ambayo unaelewa kwamba Mkenya wa kawaida idadi kubwa anaishi chini ya $1 ama shilingi 100 kwa siku.
ndio, ndio, ndio,
Na kuna vile hii lockdown imekuja, curfew pia iko.
ndio,
Tuseme katika kaunti au majimbo 5 ambao rais alitangaza, ambao ni Nairobi, akatangaza Kiambu, akasema Kajiado, akasema Nakuru na vile vile akasema Machakos.
ndio,
Akasema kwamba haya majimbo hatutapita, hatutaondoka.
ndio.
Lakini sasa kwa sababu Mkenya wa kawaida anaishi chini ya shilingi 100, itakuwaje?
Unajua ile shida ambayo tuko nayo hata sio COVID-19, ni ile vile tumejipanga kama nchi, because lockdown inaweza kuwa muhimu kwa wakati mwingine, lakini lockdown bila mpangilio dhabiti ambao vile tutafanya hii lockdown na vile pia tutaona ule mwananchi wa kawaida ameshughulikiwa vizuri vyema, ni shida kabisa. Kwa hivyo kama nchi unapata ya kwamba tangu mwaka huu uanze unapata ya kwamba taxes zimeenda juu sana. Kodi ambayo tunalipa kama si wananchi imeenda juu.
Kabisa.
Kuna ile inaitwa minimum tax ambayo imeletwa. Hii inaenda kuathiri kampuni mingi sana ambao mapato wako nayo. Na pia unajua minimum taxes haziathiri tu nchi kwa sababu vile inalipwa. Pia kuna ile psychological effect ambayo hizo taxes ziko nayo. Sababu kama wewe unataka hata kuanzisha biashara yako, unasikia kuna kodi ingine ambayo inaitwa minimum tax imekuja. Hii imefanya kwamba wananchi wa kawaida wamepoteza kazi sana kwa zile manufacturing companies. Alafu unaambiwa kwamba ile kando na agriculture, kuna ile pia mambo ya usafiri, tourism, ambayo ni inaleta pesa mingi sana kwa nchi yetu.
Naam.
Unapata kwamba kwa sababu ya hii lockdown hoteli mingi zimefungwa, mikahawa zimefungwa, ambao wananchi wengi unategemea, especially wale wananchi wale wa chini. So hii inaenda kuathiri nchi kwa hali ambayo ni mbaya zaidi. Ndio.
Hata unapozungumzia kuhusiana na hoteli ku cut down, Mombasa baada ya lockdown hii Uhuru kufunga, wamesema kwamba kiasi kikubwa 60%, asilimia 60 wamepunguza zile booking zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni kwamba ishara kwamba watapunguza wafanyikazi, idadi ya wale ambao pia wanafanya kazi itakuwa imepungua, kumaanisha kwamba bado tuko na tatizo kubwa.
Ndio.
Lakini sasa ni nini best solution ni gani? Kwa sababu hata Rais Uhuru alipokuwa anatangaza hakuweka timeline, alisema until further notice. Kwa hivyo tunaishi kwamba hatujui ya kesho, kuna giza mbele yetu.
Ndio, ndio. Vile niliposema Jupiter, wakati mwingine kama nchi tumeweka masuala ya wananchi wa chini kando kabisa, sababu ukiangalia kwamba utapata kwamba ukitembea kila mahali kwa hii nchi kuna barabara zinatengenezwa na hali watu wanakufa njaa. Tumeweka lockdown bila kujali au watu ambao wako na mapato ya chini zaidi, especially ukiangalia huko Mombasa kuna watu wengi sana wanategemea tourism, na tangu mwaka uliopita hii COVID ikikuja, unapata kwamba hawa watu wameathirika vikubwa sana. Hatujaweka zile mikakati ya kuwasaidia kuendelea kujikimu kifedha. So inatakana ya kwamba kama nchi lazima tuweke zile mikakati, tuone ya kwamba tumesimamisha zile capital projects kama kujenga mabarabara. Kwanza tushughulikie mambo ya wale watu wa chini, kwa sababu vile tunaendelea hivi tunaenda katika hali ambayo itakuwa tatanishi sana, kwa sababu utapata ya kwamba wale watu wenye hawana fedha, hawezi kujikimu kabisa, wameingilia mambo ya crime, na hao watu wameenda wanaanza ku attack people. Na ukiangalia kwamba even sasa yetu ya ambayo tunasema kwamba ina fuel hiyo msisimuko, ile revolution ambao watu sasa watasema tumechoka kabisa na sasa tunataka hii mambo ikome, na unapata kwamba kutakuwa na hali tatanishi ya insecurity ambayo inatakana na kudidimia kwa uchumi na ule mwananchi kutoshughulikiwa vizuri. Ndio.
Katika lockdown Rais Uhuru alitangaza akasema kwamba ni until further notice, hatujui ni lini, lakini hakugusia mambo kwamba ya bei ya mafuta iliongezeka hivi juzi tena.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Vile vile tax, yani kodi haikupunguzwa kwa njia yote, hakuzungumzia hilo swala.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa itakuwaje?
Ya mambo ya kodi inaongeza uchungu kabisa, na kodi haswa kwa fuel, hiyo mafuta ambayo inatumika kufanya mambo mingi sana katika nchi. Unapata kwamba hii fuel ambayo nilikwambia wakati ile mwingine, fuel iko na kodi ya juu kabisa, na kama serikali iko serious na mambo ya kusaidia mwananchi, ingepunguza hii kodi ambayo iko kwa fuel. Sababu unapata kwamba ile fuel ambayo tuna import tunaweka kodi mingi sana. So serikali iko na bidii, iko na ile uwezo wa kurudisha hali ya maisha ya chini kwa kuangalia hii mambo ya kodi, lakini hawajafanya hivyo. Na kwa sababu hawajafanya hivyo, pia kuna expenditure mingi ambayo inaenda kwa mambo ya capital projects, kujenga barabara, na pia kuna mambo ya wizi pia ambayo inaingilia. Unapata kwamba miradi mingi ya serikali kama KEMSA hajajua imeenda wapi. Kuna mambo ya corruption ambayo imekuwa katika hali ya juu sana, na pesa mingi unaambiwa, hata rais mwenyewe amesema kwamba inapotea kila siku kwa mambo ya wizi. Unapata kwamba kama serikali itaangalia kwamba kama pesa ambayo inatumia kwamba hali ambayo ni sawa kabisa, hali ambayo hakuna pesa zinapotea katika mambo ya corruption, na pia serikali iangalia kwamba hizi pesa, though tunafanya mambo ya capital projects, kujenga barabara, kujenga majumba fulani za serikali, kuna projects ambayo serikali inafanya, pia kuna ile pesa, hela zinatumiwa pia kuangalia uchumi wetu kama kujenga factories. Hakuna factories zinajengwa. Unaangalia kwamba tunajenga barabara na huko factories zinafungwa, Mumias imefungwa. Wale wananchi ambao walikuwa wanategemea hizi factories kujikimu maisha wameenda nyumbani. Unapata kuna factories kama mostly unapata sasa tunaagiza mahindi kutoka nje, na kuna wale pia wananchi ambao ni wa chini ambao wanategemea hali ya ukulima ya mahindi.
Wakulima.
So kuna ile tunasemanga misplaced priorities kabisa kwa serikali, especially kuangalia mambo ya wale wananchi wa kawaida.
Okay.
Ndio.
Hapo kwa misplaced priorities, unadhani kwamba rais ndio hana ushauri mwema ambao wanafanya kwamba hajaweza kuweka mikakati sawa ama?
Sidhani maybe ni kama hana ushauri mwema, lakini pia unajua sio tu kushauriwa. Pia kama rais lazima ukuwe na ile commitment na focus yako ambao una understand. Nafikiria kwamba kuna ile mashauri ambao washauri wa rais wamefanya vizuri vyema, lakini pia kuna ile ambao kuna ile misplaced priorities, especially vile matumizi ya pesa inatumiwa. Kama ukiangalia vizuri, kulikuwa na hiyo mradi wa Galana project ambayo ilikuwa inataka kuleta mambo ya mahindi na kusaidia kusupply mahindi, ukulima wa mahindi. Lakini unapata kwamba ndio ilikuwa ushauri mwema, lakini shida iko kwa implementation, kutekeleza ambao miradi ambao umeshauriwa nayo.
Kutekeleza.
Na kutekeleza inahitaji uongozi mwema, uongozi ambao uko dhabiti kabisa. Umeona mtu kama Magufuli ameleta mabadiliko mingi sana kwa muda mfupi, ni kwa sababu ni ile uongozi ambao alikuwa firm na hakuwa anajali kukosana na hata marafiki zake na kukosana na wale watu wako serikalini ambao wanaiba. Alikuwa na pia kukosana na wale watu ambao walimsaidia kukuja uongozini. Ndio.
Katika hapo wizi tumeangalia KEMSA ilikuwa kwenye scandal, bado ambayo ni kesi ambayo inaendelea nadhani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na vile vile jana katika hotuba kwa wanahabari, kiongozi wa Kenya Martha Karua alisema kwamba rais anafaa kuwajibikia suala hilo la KEMSA kwa sababu wale ambao walihusika hatujaona wakichukuliwa hatua.
Ndio. Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Lakini mwaka mmoja baadaye sasa tuko katika lockdown nyingine. Unadhani kwamba hii lockdown nyingine ni, akasema kwamba huenda ni kutakuwa na wizi tena, the COVID millionaires, another scandal itatokelezea.
Ndio. Hiyo ndio pia shida ambayo iko katika uongozi. Ile kitu ambayo pia ni muhimu sana ni kukuwa na imani ya wananchi. Ukiangalia kwa sababu hii ya mambo ya ufisadi ambayo imetokana katika ile KEMSA, hiyo scam, na pia kuna ufisadi ingine mingi ambayo imefichuliwa serikalini. Wananchi wamepoteza imani na serikali, na unapata kwamba wananchi pia walichagua serikali ambayo ilikuwa na President Uhuru Kenyatta na Ruto. Unapata kwamba hawa watu ni kwa katika ukiangalia publicly wamekosana. Kwa hivyo hiyo pia imeleta kukosa imani na serikali. Sasa tunaambiwa kuna handshake. Pia handshake unasikia kuna pia mambo ambayo imeleta yeah.
Tafash kidogo.
So watu wanashangaa sasa tunaelekea wapi kama nchi, sababu kama hakuna uongozi ambao iko unified, kutokana na ile uongozi ambayo iko unity, wananchi wanapata tatanishi sana, wanajua tunaelekea wapi. Kwa hivyo ile shida iko kabisa katika kutekeleza hii mambo ya lockdown na pia mambo ya uchumi ni wananchi kukosa imani na serikali.
Okay.
Na ile kitu ya serikali ambayo inafaa ifanye ya kwanza ni kuangalia ni vipi tunaweza fanya kama serikali ndio wananchi waweze kutuamini yale ambayo tunatekeleza. Sababu ukisema kwamba tumefunga mipaka ya hizi kaunti 5, watu wanauliza kuna nini hapo?
Turejeshe imani tena.
Kuna lazima kuna jambo ambao serikali inaficha ama inafanya ambao wenye waelewi. Wanaona serikali iko against them. So hata kama serikali iko sawa, wananchi hawana ile imani, hawana ile trust na serikali. Na hiyo inapatiana serikali kazi ngumu kabisa kutekeleza mipango ile wako nayo. So jambo ya muhimu kabisa ni serikali kuweka mikakati ambayo itaongeza imani ya wananchi katika hiyo serikali. Na jambo ya pili ambayo mimi nasemanga ni juu zaidi kabisa ambayo viongozi wanafaa wafanye ni kubadilisha tabia ya watu. Sana sana hii mambo ya corruption. Mi husema kwamba tunaangalianga mambo ya Kibaki. Nisemanga Kibaki ile muhimu, kazi muhimu alifanya sio kujenga barabara, ni kubadilisha tabia zetu kama Wakenya. Kutuambia kwamba kama Wakenya lazima ufanye kazi, lazima utie bidii ile kitu unafanya, na pia lazima tulipe ushuru. Sababu hata tukijenga hizi vitu zote, tupatiane hela kwa kujenga mabarabara na nini, kama hatujabadilisha tabia na mwenendo za wale wako serikalini ambao itabadilisha wale wananchi wanaohudumiwa, tuko tabani kabisa. Leo asubuhi nimekuwa na mgonjwa hospitalini.
Pole.
Na mimi nimekuwa nikilipa NHIF kila mwezi. Ule mgonjwa wangu ako huko mashinani, namwambia aende hospitali, anaambiwa sijui jina yako haipatikani, haipatikani kwa NHIF. Na mimi nimekuwa nikilipa NHIF. So unashangaa sasa tunalipa hela mingi katika hii mfumo wa NHIF, lakini hakuna sababu tunafaa kuwe na behavioral change katika serikali.
NHIF. Na bado haifanyi.
Wale ambao ni wanahudumia wananchi wa change zile tabia zao, wajue kwamba wananchi ni kama wananchi ndio waliochagua na wananchi ndio wanalipa ushuru. Hata tukikuja hapo na vitu mingi bila kubadilisha tabia, hatuwezi enda, hatuwezi piga hatua kabisa. Ndio.
Na hii kubadilisha tabia, unajua ni lazima ikuwe ni jukumu la kila mtu.
Ndio.
Kwa sababu mfano sasa hivi ukienda kule mahali popote hapa nje, ukiuliza mwananchi wa kawaida, juzi mmoja akaniambia kwamba yeye over mask kwa sababu hataki kushikwa na polisi na vile vile anazuia vumbi.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Sasa hii mbadilisho wa tabia ni tuanze sisi wenyewe kibinafsi ndio iwe kila mahali.
Ndio tunaweza anza sisi wenyewe, lakini tunasemanga it's the tone at the top. Lazima ianze juu, yeah, kuelekea chini.
Kule juu, mwelekeo.
Leaders, viongozi wako na jukumu ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanaongoza wako na tabia fulani. Na viongozi hawawezi sema tu na hawawezi shinda wakisema ni wananchi wako na shida. Sisi viongozi ni nini tunaonyesha wananchi? Hakuwezi kuwa kunakuwa na mambo ya corruption huko KEMSA, hakuna jambo ambayo inafanyika, kunakuwa na mambo ya kuvuta na kuvuta huko serikalini, kuna mambo ya BBI, kuna mambo ya Hustler Nation, kuna mvutano serikali, lakini tunasema kwamba wananchi wakuwe na tabia njema. Hakuwezekani kuendelea hivyo. Jukumu linaanzia juu. Lazima viongozi wabadilike, ndio watu wale ambao ni wa serikali, wale civil servants pia wabadilishe mwelekeo, ndio wananchi wabadilike. So unasema kwamba ndio kuna wale wananchi ambao wako na jukumu fulani, lakini ni vigumu sana kujaribu kwenda hali tofauti sana na serikali ama na uongozi ambao uliko hiyo wakati.
Okay.
Ndio.
Katika wale walioko juu, yani katika viwango vya juu, wanasema kwamba uchumi utakuwa tu imara kwa sababu kuna structures ama sera ama policies ambazo zimewekwa.
Ndio. Ndio.
Lakini mwananchi wa kawaida anaona tofauti. Mfano jana katika mkutano, kamati ya International Monetary Fund walisema kwamba vitu viko sawa.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwa ground, Bwana Ronald, mambo ni tofauti kabisa. Kwa sababu Katika manufacturing tuseme bei ya mafuta imeongezeka na kuna zile tax ambazo ziko na bei ya bidhaa itaongezeka.
Mm. Mm. Ndio.
Huu mwananchi wa kawaida si kwamba labda atakuwa amepoteza kazi kwa sababu mama pay itakuwa half.
Mm. Mm.
Unajua yeye atakuwa anaumia.
Mm. Mm.
Sasa sielewi hapa kuna nini, kuna gap.
Mm. Mm.
Wale wanasema uchumi utakuwa sawa, hao wanasema hatuko sawa.
Mm. Mm. Unajua kuna vitu ambazo ni theory zile ziko makaratasini na kuna hali ilivyo katika ka ground.
Kwa ground.
So huwezi kuwa unafata mambo ya vitabu na makaratasi na kufanya maprojection zako bila kuangalia hali ilivyo hapo chini.
Mhm. Mhm.
Mi ukiangalia vizuri ya kwamba ukitangamana na watu, watu wanatupitia hali ngumu sana.
Mhm. Mhm.
Na kuna ile ndio kunaweza kuwa na economic development, kunaweza kuwa na kuendelea, lakini unapata hiyo kuendelea inafaidi watu wachache sana waliko juu, wale walio serikalini, wale wanajua mambo kama unaona unajenga railway, wanaenda wananunua hiyo mashamba iko karibu na railway, wanajenga mashamba, wananunua mashamba zile ziko karibu na barabara yenye wanajenga, na wale wengine wenye walichukuliwa mashamba zao wanaenda huko chini mashinani penye hakuna maendeleo hata kidogo.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. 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 Mhm.
So utapata ya kwamba kuna vile unaweza sema ya kwamba hali ya uchumi inaendelea, lakini haifaidi kila mwananchi. So inafaa pia kuwe na ile kitu ambayo inapima hii uchumi ambayo inaendelea inafaidi aje watu wa mashinani.
Mhm. Mhm. Na ni asilimia gani?
Kuna nchi ambayo unapata ya kwamba zinasemekana hizo ndio ziko na growth ya juu sana katika Afrika, lakini utapata ya kwamba ukiangalia hali ya wananchi kwa hiyo nchi, kuna wale wananchi wa kawaida wako katika hali fukara kabisa.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo pia inafaa tukuwe na ile kupima, kwa kizungu tunaitanga Lorenz curve, inapima hali ya umaskini ambayo inatofautiana sana na hali ya utajiri.
Mhm. Mhm.
So hivyo pia hata wakisema uchumi itaendelea, inafaa sasa wapime kuna utofauti gani katika maskini na matajiri na ni mikakati gani ambayo itawekwa, na ile kitu ambayo inasababisha kuwa na hali ambayo ni umaskini sana ni zile government policies, policy ambayo haiangalii hali ya mwananchi wa kawaida.
Okay. Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
Asante sana, tunarejea alafu tutakuwa tunatuambia zaidi hizi sera ambazo ziangalii mwananchi wa kawaida ni zipi ambazo serikali imewekwa.
Ndio, ndio, asante,
Shukrani sana mtazamaji, tunaenda kwa mapumziko mafupi, lakini waweza kuwa na waweza kuwasiliana nasi katika haya mazungumzo kwa kuandika ujumbe mfupi kwa 20374 ama vile vile waweza tembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Look Up TV kwenye Twitter, Facebook na vile vile kwenye YouTube. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji katika awamu ya pili katika TaarifaKuu kwenye Look Up TV ambapo leo tunaangazia athari ya lockdown kwa uchumi wa taifa hili. Na vile vile kwenye studioni tunaye mwanauchumi ambaye ni Ronald Mbosi kutoka ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Ronald LLP ambaye ni East Africa, ni kwingi kweli, ambaye anatueleza zaidi ni sera zipi ambazo tunafaa kuangalia. Ni serikali, yani kati ya ule mwananchi wa kawaida na huyu wana viongozi, kuna kuendaje hapa katikati? Kwa sababu uchumi unaonekana kwamba ni mbaya, lakini kwa kule juu unaonekana kwamba uko sawa. Karibu sana Bwana Ronald.
ndio, asante.
Naam, sasa huko ulikuwa tunazungumzia katika zile sera za serikali ambazo zinafaa kutekelezwa.
Ndio, ndio kabisa.
Tuendeleze na hapo.
Ile mambo ambayo nasema ni kwamba serikali inafaa iangalie ile mambo ambayo tulikuwa nayo kabla ya independence, kabla sisi tujipatie uhuru, ambayo tulisema kwamba hii ndio mambo ambayo inafaa isuluhishwe, na hata ikasemwa na waanzilishi wa taifa hili, Jomo Kenyatta, waliongea mambo ya uchumi, mambo ya health.
Mhm. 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 Mhm.
Ukiangalia kwamba hii nchi bado tuko na struggles kwa mambo ambayo ni ile ya msingi kabisa, kama mtu kukosa kuwa na ile afya njema na kushughulikiwa sawasawa katika mambo ya health.
Mhm. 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 Basic need.
Unapata ya kwamba ukienda kwa hii kaunti mingi sana kwa hii nchi, hata hakuna basic health.
Mhm.
Utapata kwamba watu wengi kwa hii nchi wanakufa kwa sababu kukosa ile basic health care.
Mhm.
Unapata watu wanakufa na malaria, watu wanakufa na pneumonia, kwa sababu ukiangalia katika zile hospitali za county ziko na hazijapatiwa zile equipment Na wale madaktari hawajawekwa ambao wako na ujuzi sawasawa kuangalia, na hata hakuna dawa ya kuangalia wananchi.
Mhm. Mhm.
So hata kwamba serikali inakuja na sera, inaweka sera fulani, inafaa kwanza iangalie mambo ambayo ni ya msingi kabisa katika maisha ya watu.
Okay.
Juzi nimesikia ule mwenye anashughulikia mambo ya serikali ya Nairobi, kaunti ya Nairobi, MRS, akisema kwamba ameenda Mukuru akakuja kujua kwamba kuna hospitali moja peke yake ambayo haina vifaa, ambayo haina dawa kushughulikia wananchi wa Mukuru kwa Njenga.
Moja. Na ukiangalia, imagine idadi kubwa ile ambao watu wanaishi pale.
Ndio. Katika kaunti yangu nikatoka siku moja nikapeleka mgonjwa usiku wa manana saa 9. Nikapata hospitali kuu ya kaunti imewekwa kufuli kubwa kabisa, hakuna kitu ambayo inaendelea pale hali ya usiku wa manane. Na hii ni serikali ya kaunti. Nikachunguza nikaona hakuna hospitali ingine iko karibu kabisa ambayo inashughulikia mgonjwa. Ilibidi niende kwa kaunti ingine. Jambo ya msingi kabisa kama afya wananchi inafaa ipewe kipaumbele na hii serikali.
Okay.
Jambo ya pili ambayo serikali inafaa ifanye na ihakikishe kwamba mwananchi wowote wa hii nchi asiai kosa chakula. Na chakula ukiangalia kwamba wananchi wa kawaida wanaitisha chakula ambao ni basic sana. Chakula kama tu ugali na chai kwa wananchi ambao inatumiwa na wananchi wengi. Kama mwananchi anaweza kosa ugali, chakula tu ambao ni basic, haitishi vitu ambazo ni complicated. Na bado nchi ako kwa nchi ambayo haiwezi weka hiyo chakula ya basic kwa meza, hapo tuko katika hali tatanishi kabisa kama nchi.
Okay.
So hiyo ni mambo mawili. Kitu ya tatu ambayo pia wananchi serikali inafaa iangalie ni mambo ya elimu. Unapata ya kwamba saizi hii mambo ya CBC iko na hali tatanishi kabisa. Unapata kwamba wanafunzi wamepewa program ya CBC ambayo pia sio rahisi kabisa kuitekeleza kama serikali ijaweka mikakati ya kuitekeleza.
Okay.
Ukiangalia mashinani wanaambiwa mambo ya kompyuta, hakuna kompyuta. Na nikawa naongea na mwalimu wangu awali, hapo awali, akaniambia kwamba ingekuwa vyema kama serikali ingejenga vyombo za zile maktaba ya kompyuta ambayo inaweza saidia hata communities tofauti tofauti kuaccess, ndio maana kutekeleza hii mambo ya CBC system. Hiyo ndio mambo matatu ya msingi kabisa serikali yoyote inafaa itimize, hata kama badala ya kusema uchumi imeongezeka. Kama kuna mwananchi wote anakufa bila na njaa, anakufa na magonjwa ambayo ni ile ya msingi kabisa, basi tuko hali tatanishi kabisa. Kama kuna wanafunzi bado hawezi pata kusoma kuendana na hii mfumo ya CBC kwa sababu ya ile mambo wanapitia katika familia zao, then tuko na shida kabisa kama serikali.
Okay. Elimu. Okay.
Ndio.
Nikiangalia baada ya lockdown kuwekwa, gavana wa Machakos Alfred Mutua jana alisema kwamba amepunguza kodi zote katika huu msimu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Waona kama ni jambo ambalo la kuigwa ama iko tu on paper ama ni jambo la kuigwa na hizi kaunti zingine nne ambazo ziliwekewa lockdown?
Hiyo ni vizuri, at least ni hongera kwa governor wa kaunti ya Machakos. But ukiangalia kwamba kaunti, zile kodi ambazo zinalipwa kwa kaunti, hizi kodi za property taxes, mambo ya parking, land rates, hii si mambo ya mwananchi wa kawaida.
Land rates.
Hii kodi itanufai tu wale watu ambao wako na majumba, wako na mashamba na wako na magari ambao hawaendi katika zile kaunti. Zile taxes na pia hizo taxes za county pia haziathiri kwa vikubwa kabisa mambo ya zile sectors za economy kama manufacturing. Kama angepunguza zile kodi ambazo zinatozwa na serikali kuu, hiyo ingesaidia kwa sababu zile kampuni ziko karibu katika kaunti ya Machakos zingeajiri watu wengi sana. Kwa hivyo amefanya jambo jema sana, lakini haitakuwa na athari kubwa kabisa kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu zile taxes ambazo zinatozwa na kaunti hazitozwi tu kila mtu.
Okay.
Ndio, hazitakuwa na manufaa kabisa.
Alright.
Ndio.
Na tunapoangalia katika ile lockdown ya kwanza, rais alisema kwamba ule kuna wananchi ambao watakuwa na the vulnerable watakuwa wanapokea kiwango fulani cha hela, wajua, kwa kila wiki.
Ndio.
Hilo jambo wana linasaidia bado ama lipo? Sijui kama lipo ama lipo.
Hiyo ni jambo mzuri.
Kabisa kunufaisha wale ambao wako na hali ya uchumi chini kabisa.
Mhm. Sasa katika kutekelezwa sasa.
Lakini kwa nini tumejipata katika hiyo hali wakati huu?
Mhm.
Kwa sababu serikali imejipata katika hiyo hali ni kukosa mipangilio njema kabisa.
Mhm.
Sababu unapata kwamba watu wale ambao wako na hali ya uchumi ya chini na wale ambao watu ni wale wazee kabisa, inafaa wakuwe na pension. Inafaa kwanza tujiulize mbona serikali inawapea hii pesa? Kwa sababu hawa watu hawana pension.
Mhm.
No, ukiangalia hakuna mwananchi ambaye anaweza ngojea tu serikali impatie. Kama kuna mtu anangojea serikali impatie pesa, actually atakufa oehae, sababu hizi pesa haziko guaranteed.
Mhm.
Sababu kama hatujakuwa na watu ambao wameajiriwa, kwa hivyo hawajiwekea ile pension ambayo inahitajika.
Mhm.
Sababu jambo la muhimu kabisa kuzuia hii mambo ya kupatia pesa wale watu ambao ni wako katika uzeeni ni kuweka mikakati kuhakikisha kwamba at least kuna low employment rate.
Mhm.
Na kama kuna low employment rate, wale ambao wanaajiriwa kuna ile pension scheme ambayo inaaminika kabisa itawakimu katika hali ya uzeeni.
Mhm.
Kwa hivyo unapata ya kwamba watu wanazeeka, hawakuwa na kazi, hawakuwa na lolote la kuwakimu, kwa sababu wakishafika hiyo hali ya uzee, sasa ni kutegemea serikali kuwapea zile ma handouts.
Mhm. Mhm.
Na hizo handouts pia hazikuji consistently vile zinatakana.
Mhm. Mhm.
Akingojea tu serikali itampea handout, atakufa njaa. Kwa hivyo kujaribu kuzuia hiyo jambo kuendelea hivyo ni kuhakikisha ya kwamba kuna mambo, kuna kazi ambayo iko hao watu ambao wanaweza ajiriwa, na ni kujenga factories.
Mhm. Mhm. Mhm.
Acha nikwambie, mimi kama mtu wa fedha ama naamini ya kwamba ukitaka kubadilisha nchi ama ukijaribu kutaka kubadilisha society ni kufungua market.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kufungua market. Kama kunaweza kufungua market ya bidhaa za Kenya, na kama sukari peke yake unaona kwamba market kwanza bidhaa factories zimefungwa, market imefungwa. Kwa hivyo sukari, wale watu hata walikuwa na supply sukari wamekuwa na shida, wakulima sasa ndio wako na shida kabisa.
Mhm. Mhm.
Sasa tunangojea mpaka ile siku wale wakulima watakuwa na njaa, wamezeeka, tunasema wacha tutoze kodi hawa wachache, tuende chukua pesa tuwatumie, badala ya kusaidia hawa wakulima wakati huu ku revive hizo factories na ku make sure wana supply hiyo sugar cane.
Mhm. Mhm.
Na kama ni mambo ya manufacturing pia, kufungua manufacturing sector zetu.
Mhm.
Kama saizi tunaua mambo ya ukulima wa mahindi, sababu tunaagiza mahindi huko nje, hatujaribu kuweka mikakati ambayo kusaidia wakulima wetu.
Mhm. Kutoka nje. Mhm.
Tunangojea wazeeke ndio tuseme tunawatumia kitu kidogo kidogo, badala ya kutumia zile hela kujaribu kunufaisha kilimo ya mahindi, kilimo ya kahawa, kilimo ya majani chai na kilimo ya sukari.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini tumeacha hizo factories zikufe hivyo, alafu tunasema wale wachache ambao wamebaki wako na kazi ya manufacturing ndio tunawatoza kodi yaliyo juu kabisa.
Mhm. Mhm.
Ni unapata sasa factories zinatoroka Kenya, zinasema afadhali tuende kwa nchi ambazo pia zimejipanga sawa sawa katika mambo ya hali ya kodi.
Mhm. Mhm. Okay.
Ndio.
Hata unapozungumzia kuhusiana na hizi factories, unajua pia kuna wafanyikazi ambao waliko pale hawajui hatima yao kwa sababu ya hii lockdown, kwa kumaanisha kwamba watu wengi watafutwa ama kampuni zitapunguza wafanyikazi.
Ndio. Ndio.
Na vile vile kuna ile dhana kwamba mtu anafaa kujiendeleza, kwa hivyo uanze biashara yako.
Ndio. Ndio.
Lakini Bwana Ronald, wewe kama mwanauchumi unapoangalia, nikianza biashara yangu na hii lockdown ikuje, wakati mwingine tax zitanifanya nitafunga.
Ndio. Ndio.
Nikifunga naenda wapi? Na vile vile tuseme mfano, kuna Mkenya ambaye niliona kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter akiandikia ujumbe, barua kwa Rais Uhuru Kenyatta akimwambia kwamba tulidhani kwamba, tuseme mfano sekta ya utalii, tulidhani kwamba ndio tumeanza kupika, lakini vile umesema hata tumerudi zero, watu wanalia.
Ndio. Ndio.
Sasa iweje ndio tuweze kusaidia huu uchumi wa nchi, pia tujikimu kimaisha sisi kama wananchi wa kawaida?
Kama wananchi wa kawaida, kwanza kabisa tusikufe moyo, tutie bidii, kwa sababu ile kitu ambayo inabaki kama kila kitu imepotea kabisa ni ile hope ambayo tuko naye.
Mhm.
Tukuwe na hope na pia tukuwe na bidii, tuangalie around ni nini ambayo tunaweza fanya ndio tuendelee kujikimu, because hasa sasa tumefika ile hali tunasemanga survival for the fittest.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ule mwenye ako na hope
Mhm. Na bidii zaidi ndio atafanikiwa.
na bidii zaidi ndiye atafanikiwa.
Mhm.
So inabidi ya kwamba tujikaze, though hali sio rahisi, lakini pia Tushirikiane na wale viongozi ambao ni wema, wale ambao wako katika mashinani, tujaribu kujadiliana nao ni miradi gani ambao tunaweza fanya kujikimu si wenyewe. Kama saizi tuko na counties, tuangalie ni kaunti gani inahitaji bidhaa fulani tunaweza supply. Ndio kama county tujipange sawa sawa, tuone ya kwamba tutawekeza katika hizo uchumi ambao zinaendelea na zinasaidia kaunti fulani kulingana na ile uwezo wetu ambao tuko nayo. So tusikufe roho, tujitie bidii kabisa, tushirikiane na wale viongozi ambao bado wako mashinani na wako tayari kutusaidia kujikimu sisi wenyewe kama kimaisha. Na pia tuendelee kabisa, ikifikana ni time ya uchaguzi, tuchague vyema vile viongozi wetu. Najua pia kusema kuchagua vyema, kwa sababu kila kiongozi akikuja anakaa mzuri mpaka ile wakati ambao atachaguliwa ndio tunaona kweli sio ule ambao tulijua.
Kuna mabadiliko. Mdhania ndiye kumbe siye.
Ndio. Nikasikia mwimbaji akasema kwamba kama ni wakati wa kampeni kila mtu anasema ile mambo ni mzuri, lakini utakuja kuona hali sawasawa tangu tu ule mtu atapata uongozini. So lazima pia tu wakague vizuri wale viongozi ambao wanasema wanataka kutusimamia. Sio mtu anakuja tu anatupea pesa kwa wakati maybe miezi 6 hivi anatupatia hela, alafu tunamchagua, alafu tukishamchagua ule kiongozi tunaanza kulalamika. Tuchague viongozi kwa ile wisdom. Tujue kwamba hao viongozi ni wale ambao wanaweza tusaidia.
Okay.
Ndio.
Wewe kama mwanauchumi, si nchini Kenya tu, kuna nchi ya Tanzania, Uganda hadi Rwanda, kuna mambo gani ambayo tunaweza iga katika uchumi?
Ndio. Ndio. Ukiangalia vizuri kama nchi ya Uganda, ni vile wamewekeleza katika kilimo. Unapata kwamba katika ukuzaji wa chakula iko juu sana katika nchi ya Uganda. Na ndio maana hata saizi kama nchi tunategemea sana Uganda, mambo ya kilimo ya mahindi, kuna maziwa, kuna vyakula mingi sana ambazo zinakuzwa Uganda. Mimi hufurahia sana kula chakula ya Uganda because iko original, si kama hii ya chakula ya Kenya. So kwa hivyo kama nchi
Yetu ni emoji.
kama nchi inafaa pia tutilie mbele mambo ya kusaidia wakulima.
GMO.
Ukiangalia katika Kenya tuko na shida sana na wakulima wa kahawa, kumekuwa sia na mambo ya wakulima wa majani, na mimi hushangaa sana wale wananyanyasa wakulima, especially wa kahawa na majani na sukari, watafanya nini hao wakulima wakishaisha, wakishabadilisha mashamba zao zikakuwa maybe ni grounds tu za kucheza, au wanawanyanyasa wataendelea vipi? Watapata wapi mali ambao watauza? Sababu serikali inafaa isaidie, weke mikakati ambayo itasaidia wakulima wa kahawa, majani na mahindi na wakulima wa mambo ya even hata mchele na hata wakulima wa miwa wajaribu kunufaika na ukulima zao. Uganda imefanya vizuri sana kusupport wakulima wao, na hata maziwa unapata tunatoa Uganda. Lakini hata ukiangalia vizuri, nikiangalia border, especially zile mvurutano ilikuwa katika border, utapata kwamba hata Kenyans wenyewe ndio wanaenda Uganda kukuza hiyo mahindi, ndio wanaleta Kenya, kwa sababu hali iko mzuri huko.
Wanaleta huku Kenya.
Kuna zile conditions ambazo ziko Uganda zinasaidia Wakenya kwenda huko kukuza mahindi na kuzileta nchini. Ukiangalia hali ilivyo katika nchi ya Rwanda, ni ile kuna sheria ambazo zinafuata na nchi iko na mpangilio mwema kabisa. So kama nchi ambayo lile ambalo tunafaa tuige katika Rwanda ni kuangalia kuweka systems. Kama saizi kuregister company hapa Kenya inachukua almost mwezi moja hapo hivyo. Lakini Uganda ni siku moja, unaweza fanya hata ukiwa nchi ya mbali. Unapata kwamba ukienda huko serikali vitu zinaendelea vizuri. Nilikuwa nasema ukiangalia website ya Rwanda, kazi ambazo ziko kwa website za serikali ni mingi kuliko Kenya. Na ukiangalia kwamba Kenya iko na economy ya juu zaidi kuliko Rwanda. So unaangalia kwamba kule Rwanda kuna openness, kuna transparency. Si kama hapa Kenya mambo imefichwa, contracts zinapewana kichini chini, hata hujui contract iliadvertisiwa lini. Juzi rais akasema kwamba akaagiza contracts zote za serikali inafaa zikuwe published.
Kwa uwazi.
Lakini hauwezi ona hizo contracts zimepublishiwa. Ukiangalia katika mtandao wa serikali unapata kuna kazi kidogo sana ukilinganisha na zile za Rwanda.
Okay.
Ukiangalia pia Tanzania, unaangalia vile viongozi wao wamekuwa consistent na sana sana kusupport kujaribu kukuza nchi yao bila kukuwa na mikopo kutoka nchi za huko nje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama serikali tutaendelea kutegemea hizi madeni kutoka China mpaka lini?
Mhm.
So kuna mambo kadhaa ambayo tunafaa tuige kutokana na nchi ambayo ni majirani wetu kama nchi, na hiyo itatusaidia pia kuendelea.
Mhm. Mhm.
Tuko na pia mambo ambayo tumefanya kwetu vizuri, lakini inafaa tuige kutoka majirani wetu na tuendelee kuimprove.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Tukiangalia katika mikopo, wadhani Kenya tumekopa zaidi, na sasa kwa hii lockdown sijui tutajikwamua vipi?
Ndio. Kuongea mambo ya mikopo, mkopo si mbaya, kukopa loan si mbaya. Hata wewe kama unataka hela kutoka benki, mi kama mwanabiashara ama mhasibu siwezi kuambia usikope.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inategemea unafanyia nini hizo hela.
Mhm.
Ukikopa uende tu unatumia hiyo hela kwa mambo yako mwenyewe kujivinjari ama kuangalia mambo ya nyumba yako, hiyo haiwezi kukusaidia.
Mhm.
Ama kufanya mambo ambayo haiwezi kukuletea hela ile wakati mwingine haiwezi kukusaidia.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kwa hivyo deni ya Kenya ndio iko juu.
Mhm.
Shida sio deni iko juu, shida ni zile vile tumetumia hiyo hela katika nchi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata ya kwamba tukisema ya kwamba Kenya ina lose almost 600 billion katika nchi, hiyo ni almost 30% ya ile budget ambayo tuko nayo.
Mhm. Mhm.
Then hapo kuna shida sana.
Mhm.
Shida ni vile hizo pesa zinatumiwa, zinapotea, pesa zingine zinawekwa kwa projects ambazo haziwezi nufai wananchi, zingine zinalipwa watu ambao hawafanyi chochote kabisa kusaidia nchi kuendelea.
Mhm. Mhm.
So hapo ndio kuna shida mingi sana.
Mhm. Mhm.
Na najua kwamba ukiangalia hata civil servants kuna wale ni ghost workers wengi sana, na tunakopa pesa tunawalipa, lakini hatutilii maanani sana kufanya uchunguzi kuangalia ni wagani wanalipwa na hawafanyi kazi kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Hivi karibuni bajeti itasomwa ya mwaka 2021, mwaka 2022.
Ndio. Ndio, ndio.
Itakuwaje na tuko katika lockdown? Tax kidogo zinaleta shida, mapato ya mwananchi yanaleta shida.
Hiyo ndio iko na shida, kwa sababu serikali ambayo ikijipata katika hali ngumu sana huwa inajipata kwamba suluhu iliyoko ni kuongeza taxes.
Mikopo. Mhm.
Ni kuongeza taxes, ni kuomba madeni, lakini kutoangalia kabisa ni nini inafaa tufanye kama nchi.
Mhm.
Kabla hatujakopa, wacha tuangalie bajeti yetu, ni hela gani zinaenda kunufai uchumi yetu, kukuza uchumi yetu. So unapata kwamba ndio tunachukua taxes, tunaomba madeni, lakini hizi hela zinaenda kwa zile tunaitanga recurrent expenditures, hazisaidii kukuza uchumi. Haya, ukiangalia zile ma contracts zinapatiana kutokana na hizo madeni tumekopa na zile taxes, zile contracts zenye ziko na shida, ziko na tanishi mingi sana.
Mhm. Mhm.
Tumepatiana contract ambao vitu hazijakuwa hata delivered. Kama ukiangalia KEMSA ni billions zimepotea.
Mhm. Mhm.
So hata bajeti ikisomwa ni vizuri sana tuangalie, especially kama serikali, zile policies ambazo tuko nazo kutekeleza majukumu ambayo itasaidia wananchi.
Mhm. Okay.
Ndio.
Tunapoangalia swala hili la athari ya lockdown kwa uchumi wa taifa letu, pia tunaangalia swala ambalo ni muhimu sana kwamba kwenda mbele tufanye nini?
Ndio. Ndio.
Moving forward, kwa sababu kuna uncertainty, hatujui, kuna giza hapa mbele, kuna ukuta ambao umeziba.
Ndio. Umewekwa.
Mm.
Nimejua kwamba kuna wale wengi sana, especially ukiangalia sekta ya usafiri, transport, wamepetition rais mambo kadhaa ambayo rais inafaa awafanyie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia ukiangalia tourism pia wamepetition serikali. Kuna sekta mbalimbali zimeleta malalamishi kwa rais.
Mhm. Mhm.
Hata makanisa wameleta malalamishi.
Naam.
Kama serikali tunasemanga kwamba kwa Kiingereza, kwa kimombo tunasema a wise man changes his mind.
Mhm.
Ndio tunaweza kuwa tumeweka zile mikakati ya COVID na lockdown, but ni vizuri pia kama serikali tuangalie hizo mikakati na tukisikiza ambao wale ambao ni wale ambao tunaongoza wanasema nini, na tujaribu kuangalia tuwaweke katika mipango yetu pia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata kama tunaweza rekebisha kidogo zile ma lockdown rules, Kuwaingiza katika mpango itakuwa vyema kabisa.
Mhm.
So ni lazima serikali isikize yale malalamisho ambayo inaletwa na wananchi katika sekta mbalimbali, ni ijaribu kuangalia kwamba hawa maneno malalamishi pia yamewekwa katika mipango zao, na pia hiyo malalamisho imesikizwa.
Okay. Okay.
Kama kuna mambo ambayo inafaa irekebishwe katika hii mikakati ya lockdown, inafaa irekebishwe sawa sawa.
Alright.
Ndio.
Kwa dakika moja, jambo lako la mwisho ni lipi tunapokamilisha taarifa kuu katika athari ya lockdown kwa uchumi wetu wa taifa?
Ndio. Jambo yangu la mwisho kabisa ni Wakenya tukue na watu wa kuomba sana, sababu jambo ambao halieleweki vizuri kabisa ni hii jambo la COVID-19. Na ukipata kwamba jambo ni ngumu kabisa, iko complicated, inakuwa ni jambo ambao ni ya spiritual ama kiroho. So hii mambo kama wanadamu wameshindwa, tunasema kuna dawa ya vaccination, unapata kwamba kuna watu bado wana vaccinate wanapata COVID. So inafaa tukue watu wa kuomba sana, na Mungu pia ndiye atatupatia subira na atatupatia nguvu kushinda hii mambo ya COVID-19. Jambo la pili ni serikali isikize wananchi, isikize yale malalamishi ambayo imeletwa, especially kulingana na hizi mikakati ya lockdown, ione kama kuna mambo ambayo inaweza rekebishwa kufanya hali ya wananchi wa kawaida ikuwe rahisi kidogo. Na pia jambo la tatu, bajeti ambapo inaposomwa iangalie sana kurekebisha hali isiyo sawa kabisa katika utekelezaji wa hiyo bajeti. Ukiangalia kwamba mambo ya health, hospitali ziko na zimelemewa za county, haziendeshwi sawasawa, wananchi wa kawaida hawezi pata matibabu kwa ile hali ambao wangefurahia.
Okay.
Pia uangalie pia sekta ya agriculture, serikali iweke hela ya kusaidia wakulima wa invest katika mambo ya agriculture, na pia angalie sekta ya tourism, because hiyo tourism pia inatuletea mapato ya juu sana ikilinganishwa pia na ile ya agriculture.
Mapato. Okay.
So serikali inafaa iangalie na iweke mikakati ambayo inaweza tusaidia na kutukimu sisi kama wananchi.
Asante sana Bwana Ronald kwa kulichambua swala hili.
Ndio. Ndio.
Kufikia hapo mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi hiki Taarifa Kuu, ambao tulikuwa tunazungumzia athari za lockdown kwa uchumi wa taifa. Nimekuwa nahodha Jupiter Mayaka. Unaweza kuendelea kuzungumza nasi kwenye nambari ya SMS ambayo ni 20374 ama vilevile kupitia mitandao ya kijamii. Kwa heri kwa sasa, lakini pia mtangazaji wa ishara alikuwa ni Josephine Ouko. Kwa heri.